Nikukaribishe katika mkasa mzuri kabisa wenye kusisimua ambao unaitwa Mzimu Uliotesa Maisha Yangu. Mzimu Uliotesa Maisha Yangu. Mkasa huu umewekwa moja kwa moja kwa njia ya maandishi na mwandishi wako mashuhuri ambaye anaitwa Armstrong Makere. Jina langu naitwa Robert Makere. Wengi wa marafiki zangu wanapenda kuniita Roy. Wengi sana wanapata shida kuniita Robert na kuamua kunifupisha kwa kuniita Roy. Hicho kilikuwa ni kifupi cha jina langu, nami nilikuwa nimeshalizoea. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro, ni Mchaga kabisa kutoka wilaya ya Hai, ndani ya kijiji kimoja kiitwacho Isuki. Ni Mchaga kabisa. Nina mke na watoto watatu. Wawili ni wa kiume mapacha, kiumri wote kwa sasa wana miaka 16. Lakini pia wana mdogo wao wa kike ambaye ni mdogo wao akiwa na umri wa miaka 5 kwa sasa, anafahamika kwa jina la Karin. Ninampenda sana, yawezekana ni kwa sababu yeye ndiye last born, yaani mtoto wa mwisho kabisa kuzaliwa. Ninampenda sana. Sio hivyo tu, lakini pia kutokana na tabia yake ya ucheshi, upole, uchangamfu aliokuwa nao, lakini pia mtoto pekee wa kike, basi nilijikuta nampenda sana. Kaka zake mkubwa kabisa alikuwa anaitwa Junior na pacha wake alikuwa anaitwa Joseph. Wote majina yao yalikuwa yakianziwa na J. Miaka 5 iliyopita nilihamishiwa jijini Dar es Salaam kikazi. Nilikuwa nimetokea mkoa wa Iringa. Iringa ndipo nilikuwa nimeajiriwa mara ya kwanza, na nilikuwa nimeajiriwa na kampuni moja ya Kichina itwayo China Agricultural Company and Farming Production. Kampuni hii ya Wachina ilikuwa inajihusisha na mazao mbalimbali ya kibiashara, kulima pamoja na kuzalisha. Kampuni ilikuwa inalima mazao na kupeleka nje ya nchi, ambapo huko mazao yalikuwa yanaenda kufanyiwa uzalishaji na kutoa bidhaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na vyakula vya kuuza katika supermarket, mbegu za mazao, bila kusahau nafaka za kuliwa na wanyama. Kwa hivyo miaka 5 iliyopita nikiwa nafanya kazi Iringa, nilitolewa kule na kuhamishiwa moja kwa moja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kazi. Nami bila shaka nikakubali. Nikahama kabisa kule Iringa na kuja katika jiji hili kwa mara ya kwanza kabisa kwa ajili ya kufanya kazi. Yote hiyo ni katika kutafuta maisha. Sikuweza kabisa kupingana na wale mabosi zangu. Ni katika utafutaji wa riziki. Mimi huwa naamini msemo mmoja, riziki hutafutwa popote pale. Ukizingatia sisi Wachaga tunavyopenda pesa, iwe popote pale tutaitafuta tu. Nikukaribishe katika mkasa mzuri kabisa wenye kusisimua ambao unaitwa Mzimu Uliotesa Maisha Yangu. Mzimu Uliotesa Maisha Yangu. Mkasa huu umewekwa moja kwa moja kwa njia ya maandishi na mwandishi wako mashuhuri ambaye anaitwa Armstrong Makere. Unaweza ukampata kwa mawasiliano kupitia simu nambari 0714 410 509. Mkasa huu pia ukaweka Kwa njia ya sauti, na mimi msimuliaji wako niitwaye Ibrahim Hussein, ambaye ukitaka kuwasiliana nami unaweza kunitafuta kupitia WhatsApp nambari 0758 18 77 07. Leo hii tumekuletea mkasa huu wa kusisimua ambao unaitwa Mzimu Uliotesa Maisha Yangu. Ilikuwa ni majira ya saa 4 za usiku, saa 4 dakika 40 sawa na saa 5 kasoro. Yalianza kudondoka matone makubwa makubwa ya mvua. Ikanibidi niongeze mwendokasi wa gari yangu. Nilikuwa nataka kuwahi kufika nyumbani kwangu kabla ya mvua haijawa kubwa. Simu yangu ya mkononi ilianza kuita. Kuangalia mpigaji alikuwa ni mke wangu. Mama Junior ndo alikuwa akipiga simu. Alikuwa akinipigia. Nilipunguza mwendo wa gari kisha nikapokea simu na kuiweka sikioni, huku mkono mmoja ukiwa umeshikilia usukani wa gari. Ndiyo mke wangu, nimeshapita madukani. Nipo kwenye hiki kibonde kidogo hapa. Usijali, muda sio mrefu nitakuwa nimesha. Kabla sijamaliza kuongea, nilishtuka ghafla mbele yangu mtu kasimama. Nilifunga breki za ghafla, simu ikanipokonyoka mkononi, ikadondoka ndani ya gari sehemu za miguuni. Nilijikuta naingiza gari kwenye mtaro bila kutegemea. Gari ikazima pale pale, taa za gari pia zikazima, ukizingatia ilikuwa ni majira ya usiku. Huyu mtu katoka wapi tena jamani? Muda huu tena, mvua yote hii? Mungu wangu, nani tena huyu? Ilikuwa ni sehemu ambayo inatisha kidogo, sababu miti ilikuwa imefungana na mbele ya hicho kibonde kulikuwa na makaburi ambayo yalikuwa yamezikwa watu kipindi cha miaka ya nyuma sana. Kwa hiyo ni mahala ambapo hapakuwa na usalama hata kidogo. Nilijaribu kupiga stati kwenye gari yangu zaidi ya mara 5, lakini kagoma. Nikajaribu kuwasha taa ili niweze kuona mbele vizuri, lakini pia taa zikagoma. Nikaanza kutafuta simu mahala ilipodondokea. Kumbe mke wangu alikuwa bado hajakata simu na wala simu ilikuwa haijazima ilipodondoka chini. Mume wangu, umepatwa na nini jamani? Mbona umeacha kuongea ghafla? Unanipa wakati mgumu. Na kuwazia wewe mume wangu. Niambie basi. Alikuwa akilalamika mke wangu, lakini kabla sijamjibu chochote, ghafla nilishtukia kioo cha gari upande wa kushoto kwangu, pembeni kabisa, kilikuwa kinagongwa kwa nguvu, kilikuwa kinagongwa kwa fujo, kama mtu mwenye jazba vile ndo alikuwa akigonga. Ilikuwa ni usiku wa saa 4 kuelekea saa 5, mvua inanyesha. Nimepata ajali ya ghafla, japo sikuumia, lakini kuna mtu akawa anagonga dirishani kwangu, tena sio kwa amani wala kwa kheri, aligonga kwa shari kabisa. Alikuwa ni nani? Ukizingatia sehemu ile haikuwa na usalama hata kidogo.
Naam, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza simulizi yetu nzuri kabisa ambayo inaitwa Mzimu Uliotesa Maisha Yangu. Mwandishi wa mkasa huu ni Armstrong Makere. Unaweza ukampata kwa simu nambari 0714 410 509. Msimuliaji wako ni mimi Ibrahim Hussein, ambaye unaweza ukanipata kupitia WhatsApp nambari 0758 18 77 07. Asante sana na nakukaribisha katika sehemu ya pili, usiweze kuikosa ili ujue yote ambayo yalijiri, uweze kuujua mkasa huu sambamba na kujifunza. Asante.